Nimeona across watu wengi wamejitokeza kupiga kura. So leo ni siku yetu ya muhimu sana kama viongozi wa UDA na wanachama wa UDA. Na pia ninataka kuwaeleza wale hawajapiga kura wajitokeze wapige kura, kwa sababu wasichukulie ni kama sio serious, because watu wengi najua wanasema hata watu watatu wakipiga ama watu 10 wapige. No, kama wewe ni mwanachama wa UDA, jitokeze, tafuta nafasi, enda upige kura ili tuanze kutengeneza chama ama tuweke chama yetu iwe na nguvu across the country, kwa sababu unajua uchaguzi inakuja next year mwezi wa 8, na ni vizuri kila mtu ajipange. Unajua chama ya UDA imekuwa ni chama sasa iko na miaka 3.5 ama mwaka 4 kuanzia tuanzishe. Ni chama tulianzisha dakika ya mwisho, lakini imekuwa ni chama imekuwa national kwa sababu tulizindua hii chama chini ya mwezi 6 na ikashinda uchaguzi, na ndio sasa ni chama tawala. Nataka niombe ndugu zetu wote, kila mtu mwenye unajua wewe ni wa chama UDA, ujitokeze upige kura, uhakikishe kila mtu amepiga kura ili to strengthen chama iwe na nguvu. Hiyo ndio muhimu imetuleta hapa siku ya leo.
Umeona rais anasema kwamba vijana pia wajitokeze kama wanataka uongozi, ni wakati mwafaka wajitokeze ili waweze kushiriki.
Unajua ni wakati wa vijana kujitokeza, na vijana wengi nataka niwahimize sana, kwa sababu hata hapo Uasin Gishu tuko na vijana wengi hawana kura. Tuko na vijana wengi wako na ID lakini hawana kura. Tuko na vijana wengi hawana ID na hawana kura. Hii ni wakati ya vijana, na unajua wakisema ni wakati ya vijana, kila wakati kuna kuanga na ile feso. Imefika sasa wakati saa zingine lazima tukubali uongozi iendelee. Hata mimi nikisimama mara ya kwanza nilikuwa kijana, sasa hivi mimi sio kijana. Nimekuwa sasa kwa uongozi 13 years. Na nilisimama nikiwa 30 years. So vijana ni akina huyu senator alichaguliwa juzi Chemitei, senator wa Baringo. So tunataka tuhimize vijana wetu wakate kura na waombe viketi. Hii viti si ya mtu na haihitaji uwe na qualification gani, haihitaji uwe mrefu kiasi gani ama uwe mnono kiasi gani ama uwe na nini. Kila mtu ajitetee, aombe kura. Na wakati ya vijana, hiyo ni ukweli. Although uongozi haina kusema vijana ama wazee, lakini hii ni wakati ya tukue na vijana, tukue na watu wa katikati, tukue na wazee, lakini vijana wengi tunataka tuwaombe wawanie viketi na waanze na hii ya chama. Na nimefurahi sana wakati nimekuja hapa kupiga kura, nimepata ni vijana matu Gen Z ndio wanaomba kura hapa. Nimesimama pale wakaniambia sasa wewe, nikamwambia hata mimi leo mniombe kura kwa sababu wale wako zaidi ya 10 na lakini nimepiga, nimebalance. Nimebalance kwa sababu nimeona pia wasichana wako pale. So nataka niseme pongezi sana kwa vijana wetu wenye wamekuwa hapa, wamewania hii viti na najua itaenda vizuri. Na viongozi wengine kama mimi na wengine, mimi nataka chama ya UDA iwe chama iko na mwelekeo. Mimi mwenyewe personally sitawania kiti yoyote ya UDA kwa sababu mimi ni mjumbe tayari, na hawa vijana wameomba kiti hapa nyumbani ni wa hapa nyumbani. Mwenye ataendelea na atasonga mpaka hata akuwe chama, tunamuunga mkono kwa sababu lazima tupeane nafasi kwa wengine waongoze. Na ndio unaona watu wengi wanang'ang'ana, wenye wanang'ang'ana kuomba, mwenye ako na interest ni sawa, lakini high personally kama Sudi, mimi siwani kiti yote, siwezi influence anything about UDA. Nataka tu ni make sure watu wote wanapiga kura kwa njia mzuri, kwa sababu yoyote atachaguliwa ni wetu. Awe nani, awe ni wa kutoka wapi, hatuna kusema ati huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Mwenye atachaguliwa ni wetu wa chama ya UDA. Hiyo ndio msimamo yangu.
Gachagua amekashifu sana serikali kwa matamshi yake jana, mambo na shule ameanza kuleta na kuingiza siasa.
Wanyama, ukiniuliza maneno ya Gachagua ni kama kulamba matapiko. Unajua ule mtu ni mtu mjinga na imefika tumuite mjinga. Hatuna heshima naye pia sasa kuanzia sasa, kwa sababu Kila siku anapoongea anaongea mambo hayana maana yoyote. Sasa ukisikia mtu amerudi mpaka sasa anasema ati shule kama hii yangu ya Lemok, ati hii shule sasa itakuwa hii kijiji. Mtoto asitoke Tuyo ama mtoto asitoke Kapseret Center ama mtoto asitoke Langas. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na nafikiri Gachagua ni mgonjwa na tusiongee juu yake tena. I think he's sick. Ule anafaa kupelekwa hospitali. Na tunataka tuombe Pastor Dorcas kwa heshima kubwa na kwa kumjali, kwa sababu mimi sasa imefika mahali sasa tuanze kujali Gachagua. Tumjali kama Wakenya. Ampeleke hospitali mzuri, apimwe. Na ule mtu akifika kwa hospitali akipimwa, awezi akatoka kwa hiyo hospitali, ataambiwa wewe ni customer wa hapa, kwa sababu that guy is sick. Yeah? So mambo ya Gachagua ni mambo, ni kama kuongea, ni kuturudisha nyuma. Tuongee mambo ya maendeleo, tuongee mambo ya ujenzi, tuongee mambo ya chama soba kama UDA na watu wengine na watu wako na ideas. Kwa sababu sasa unaona Gachagua amefika pale sasa amesema hii mashule. Niambia Gachagua, wacha kudrag watu wa Mount Kenya kwa ujinga yako. Anajaribu kuweka watu wa Mount Kenya kwa matope. Wewe ingia kwa matope yako mwenyewe, wacha kuingisha wananchi, wacha kuingisha watoto wadogo, wacha kuingisha mashule. Tulimane na mimi na wengine. Na unajua unaona Gachagua anaongea na shida ya Gachagua kubwa, I think ni experience. Mtu kuwa mjumbe mwaka 5, alafu akakuwa deputy president, power ikamuingia kwa kichwa mbaya ikatoboka, mbaya ikatoboa ubongo. Na ndio unaona ndio ule sasa ako nyumbani, sio mzee wa mitaa, sio chairman wa DIP, sio sub chief, ni mtu tu anaropoka pale. Na vile nilisema jana, ungeona pia ukimchunguza vizuri, hata ukiona macho yake, labda kama anafuta bangi usiku sijui, lakini ukiona macho imefura, uso imefura kwa sababu ya pressure, ni vizuri aangaliwe na watoto wake na mama Dorcas, apelekwe hospitali, kwa sababu yule mtu sio normal. Na usiai niulize maswali ya Gachagua siku nyingine, ni mtu mjinga.
Lakini tuliona ameweka helmet, tumeona ameweka military, watu wake ndio wanagonga magari, wanasema ni serikali.
Ni mwenda wazimu. Unajua anatusi watu. Unajua you cannot provoke people and then unataka tu kutembea na unataka kujifanya sasa ati kila kitu ni serikali. Yeye anasumbua kila mahali. Nilikuwa naona jana anatusi Waiguru, ile siku nyingine alikuwa anatusi Sicily, ile siku nyingine alikuwa anatusi. Sasa unajua mimi sijaona mwanaume anatusi wanawake. Huyo mtu ni mjinga excess. Yeah. Mtu mjinga excess. Uko na swali lingine?
Senator, siku muhimu sana. Rais ametoa wito kwamba vijana wajitokeze kuwania nyadhifa mbalimbali ili pia wawe katika serikali. Pengine you are one of the example.
Kwanza kabisa leo ni siku muhimu sana kwa chama chetu cha kitaifa, chama cha UDA, kwa sababu tunaenda kufanya uchaguzi ili tuweze kupata wawakilishi wa chama chetu kuanzia kule mashinani tukielekea kule juu. Na nimekuwa hapa kushuhudia wingi wa vijana wamejitokeza, wengine ni wagombeaji wanataka kugombea nyadhifa mbalimbali ili waweze kuwakilisha chama chetu. Na mimi ninawa encourage, ninawatia moyo waendelee kushikilia na kupigania nafasi zenye ziko available katika chama chetu. Sisi pia kule Baringo, mimi leo pia ningekuwa kule nyumbani ili niweze kuweza kupiga kura yangu kuchagua wenye watawakilisha chama chetu. Lakini Baringo ni miongoni mwa counties ambayo tuko na challenges kidogo. Some parts of Baringo kuna polling station yenye tumepostpone, tunapiga next week. So those postponed polling stations is among my polling station. So mimi nilikuwa nimekuja tu hapa matembezi nikiwa na kiongozi mjumbe wenu, nikasema wacha nitembee hapa nishuhudie vile mambo ya uchaguzi inafanyika, na nimeshuhudia hali ya utulivu, vijana wako sawa, vijana wa nyumbani wamegombea, na nimeweza kuwahoji miongoni mwao, na wamesema yeyote atakayeepuka kuwa mshindi sisi tutaweza kuunga mkono, kwa sababu wote pia ni watu wa chama na hakuna mtu wako na nia mbaya. Mwenye atashinda, wamesema watamshikilia na kuendelea kufanya ile uchaguzi kwa ile level ya juu. So nyinyi mmefanya kazi mzuri, na chama chetu ya UDA ni chama cha kitaifa, si chama cha village kama ya wale wengine. Kwa Kenya mzima leo imefanya uchaguzi na pale mbele Hii ndio chama itashikilia serikali, hii ndio chama ya hapo kesho. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio nimetoka uchaguzi juzi na nilichaguliwa kwa chama cha UDA, na wakati tulimaliza nomination, sisi kule Baringo ni UDA zone. Wakati tulimaliza nomination ya UDA, mimi siasa tulimalizia nomination, na hata 2027 ile election tutafanya ya nomination, atakayeibuka kuwa kushinda tikiti ya UDA, hawa ndio watawakilisha na watachaguliwa. So mimi nawatakia mazuri wale wote ambao wameweza ku candidates. Mimi may the best candidate win, na wenye watashinda na wenye watashindwa, tuendelee pamoja na kushikilia chama chetu.
Hivi karibuni rais amekuwa kwako Baringo akaahidi maendeleo kemkem, na ingine ishaanza tayari. Pengine kama kiongozi, what is your value addition na unajisikiaje kwa wananchi?
Kwanza kabisa najisikia vizuri, nashukuru wananchi wa Baringo kwa kunichagua kunipatia hiyo nafasi. Jana tumekuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mambo mengi ya maendeleo, na sisi kama Baringo tunafurahia. Tumeona matunda ya serikali, na sisi kama Baringo tutashikilia, na 2027 tutachagua serikali bila hata kuitisha Mheshimiwa Rais akuja afanye siasa kule Baringo, kwa sababu sasa tumeshuhudia wingi wa maendeleo. So mimi kama senator wa Baringo nitachangia kushikana na viongozi, nitachangia kwanza, unajuanga responsibilities ama duties ya senator ni kufanya mambo ya oversight, kupigania resources, lobbying resources kuja county na kufanya mambo ya oversight. So mimi kama senator nitasimama kulinda mali ya umma, mali ya wananchi wa Baringo, kufanya kazi yangu ya oversight ili ni make sure kwamba ile rasilimali ama kitengo cha pesa ambayo tunapewa kama county na serikali kuu, mimi nitasimama ni make sure kwamba hiyo pesa imeweza kufanya project ile inahitajika na yale projects ambayo serikali wananchi wamepitisha kwa public participation, mimi nitaweza kufuatilia mpaka nihakikishe kwamba yale projects wametengwa ama wamepitishwa na wananchi itaweza kufanyika kama senator.
Wewe ni first time kweli? Unachapa kama three times.
Acha fitina, acha fitina wanyama.